Safari Rally.
Ndiyo.
Kuna mtu ni mara ya kwanza anasikia hili jambo, pengine utusaidie kutufafanulia hii Safari Rally ni nini?
Safari Rally ni mashindano ya magari, na mashindano haya ya magari yalianza tangu mwaka 1953 katika ukanda huu wetu wa Afrika Mashariki. Kipindi kile ilikuwa inaitwa East African Coronation Rally.
Oh.
Wakati ule imeanzishwa katika kuadhimisha nini? Coronation, ndio kusimika, sio?
Kwanza
Malkia alikuwa ndiye amefanyiwa coronation. Tunamuita nini? Tunaita nini kwa Kiswahili sahihi? Ndio inakuwa ni kusimika.
kusimika.
Nafikiri kusimika, sio?
Kusimika.
Kwa hivyo sasa ndiye alikuwa ameshachukua uongozi ama ameichukua ufalme wa nchi ya Uingereza. Kipindi kile unakumbuka pengine katika historia fupi kwamba alikuwa ametokea Kenya akiwa ni princess, akaja babake akafariki na akawa malkia.
Ndio.
Sasa kaanzishwa ile nafikiri kwa sababu ya kama kumbukumbu kumwenzi yeye.
Okay, kumwenzi.
Ikaanza mwaka 1953 ikaendelea mwaka 1974. Lakini pale katikati kulikuwa na mabadiliko kadhaa. Ilipofika mwaka wa 1960 ikabadilisha jina, wakaliacha lile jina la Coronation wakawa wanaita East African Safari Rally.
Oh.
Na manake kwamba walikuwa wanajumuisha nchi zetu tatu za East Africa, Afrika Mashariki kipindi kile, Uganda, Kenya na Tanganyika kipindi kile kabla ya muungano haswa, na ilikuwa pia kabla ya uhuru.
Kabla ya uhuru. Okay.
Mbio zile zimeendelea tukiwa pamoja kufika mwaka wa 68, Tanzania ikang'atuka, ikaachia sasa kwa sababu mbalimbali, nafikiri itakuwa pengine ufadhili, logistics, mambo yakabadilika, ikaachia.
Okay.
Kenya ikaendelea pamoja na Uganda, lakini kipindi kile bado tunatumia jina la East African Safari Rally.
Okay.
Baada ya mwaka ya 1974 Uganda pia wakatoka. Sasa ikabaki ni Kenya,
Okay.
Peke yake.
tunaendelea na hasa ikawa inaitwa Kenya Safari Rally.
Okay.
Basi tukaendelea, lakini kipindi kile bado tulipokuwa tulikuwa bado chini ya mwavuli wa WRC ambayo ni kama FIFA sasa kwa mpira watu watafahamu kama ni FIFA, ni ubingwa wa mambo ya mbio za magari. Na tumeendelea, lakini mwaka kama 2001 hivi tukatoka, matatizo yakaja, kukaja changamoto kiasi fulani, tukatoka kwenye ile mwavuli wa WRC, lakini sisi ndani kwa ndani tuliendelea na mbio. Kwa wana watu tunaita East Africa, kulikuwa na Safari Rally ya Kenya bado, lakini kukawa na ile East African Safari Rally ambayo ilikuwa inahusisha magari, East African Classic Safari Rally ambayo magari vintage ama magari ya zamani sasa.
Okay.
Basi tumeendelea hivyo, lakini mwaka 2021 kukawa serikali ikajitahidi, maanake kulikuwa na msukumo mkubwa kwa sisi vijana wa jana ambao tulikuwa nakumbuka enzi zetu na misisimuko iliyokuwa ikiletwa na mbio za magari, na kwamba serikali ikaona ni vizuri na kawa na muungano pamoja na bodi ama association ya motorsport pamoja na serikali ili kujirudisha katika mwavuli wa World Rally Champion.
Gen Z. Okay.
Manake ni nini? Manake ni kwamba ukiwa kwenye ule mwavuli ina maana ni kama mpira ambao unatambulika kama wa FIFA. Kwa hivyo championship inatambulika. Sasa hii inakuwa ni rally series ambayo inatambulika, madereva tajika, madereva bingwa kutoka sehemu zote ulimwenguni wanakuja kushiriki kama inavyokuwa sehemu nyingi tu.
Okay.
Basi 2023 ama 2023, mwaka 2023 basi tukarudi kwenye series, na ndio sasa mambo yanaendelea kama unavyoona sasa yanaendelea.